دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, kwa mara nyingine tena Daqiqa Ma'al Quran, tuishi dakika moja na Qur'ani tukufu, ambapo leo tutaishi na sura ya pili aya nambari 267. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo kwa Waislamu popote pale walipo, pindi wakitaka kutoa katika vile ambavyo wamevichuma watoe kipi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, toeni katika vile vizuri mulivyo vichuma, toeni katika vile vizuri mulivyo vichuma na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi. Kisha akasema, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi, na wala msikusudie kutoa vile vilivyo vibaya, vile ambavyo vimekwisha haribika, vile ambavyo vimekwisha oza, vile ambavyo mmekwisha vichoka, vile ambavyo vimekwisha pitwa na wakati. Msikusudie kutoa vile vilivyo vibaya. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, ili hali nyinyi wenyewe mkipewa hivyo vilivyooza, mkipewa hivyo vilivyoharibika, mkipewa hivyo vilivyopitwa na wakati, mkipewa hivyo vilivyopitwa na wakati, mkipewa hivyo vilivyochakaa, basi hamtokubali kuvipokea ila ingelikuwa mmefumba macho huku mnapokea. Yani nyinyi wenyewe mngepewa vilivyooza, vilivyo vibaya, vilivyoharibika, mngevipokea huku mmefumba macho. Ishara ya kuonyesha hamna budi, hamna njia, mtapokea tu hivyo hivyo kwa shingo upande. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho akasema, wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid, najueni wazi ya kuwa hakika ya Allah ni mkwasi, ni mwenye kujitosha na ni mwenye kujitosheleza na mwenye kusifiwa. Ndugu Waislamu, nyinyi ni mashahidi na sisi pia ni mashahidi. Ndugu Muislamu, sisi sote ni mashahidi ya kuwa leo ndani ya mwezi kama huu mtukufu, baadhi yetu tende tunazotoa ni zile zilizoharibika ambazo wenyewe hatuwezi kuzila. Mchele tunaotoa ni ule mchele uliopitwa na wakati. Allah anasema mngelipewa wenyewe mchele wa aina hii, mngeipokea huku mmefumba macho. Mnapokea, hamna budi, kwa sababu mna haja, mna shida, lakini macho unayafumba, macho yanaona vibaya kuona kitu kilichoharibika kama hicho. Haya sio katika mafundisho ya Kiislamu. Mchele wa zakatul fitri, toeni mchele quality nambari moja kama kile mnachokula wenyewe. Acheni kutoa vilivyoharibika na vilivyooza. Ukitoa nguo zako usitoe zile ambazo umekwisha vaa miaka 10, zimeshajenga kiraka, zimeshaharibika.
Tende zimeshakuwa na wadudu, mchele ni mbaya kabisa. Nani aliyekwambia maskini anastahiki kupewa mchele ulio mbaya na mchele ulioharibika na mchele ambao haufai? Allah anasema toeni katika vile vizuri mulivyovichuma na vile tulivyokutoleeni katika ardhi, wala msikusudie kutoa vile vibovu ambavyo nyinyi wenyewe mngelipewa, basi mngevipokea huku mmefumba macho. Hamna budi kwa sababu mna shida. Na eleweni wazi ya kuwa Allah ni mkwasi, Allah amejitosha, Allah amejitosheleza, hana haja na nyinyi, na Allah ni mwingi wa kusifiwa. Message sent, na ujumbe wa Qur'ani ukufikie popote pale ulipo na ufanyie kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.